Siku ya leo msikilizaji na mtazamaji wetu, tumekuletea utengenezaji wa sabuni ya maji. Kwa ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Hatua ya kwanza ninaanza kwa kumimina Siles. Siles jina lingine kitaalamu inaitwa Texapon, wengine huita Ungarol. So kirefu chake au kitaalamu zaidi kisayansi wanaita ni sodium lauryl ether sulfate. So ndo kifupi chake sasa tunaita Siles. Kwa siku ya leo msikilizaji, tunamimina Siles kwenye jaba. Kumbuka kwamba Siles kazi yake kubwa ni kutoa mapovu kwenye sabuni. Mapovu, lakini pia kusoftisha sabuni iwe laini. Baada ya hapo tuna chumvi. Chumvi ambayo inapaswa kutumika hapa katika uzalishaji wa sabuni hii ni chumvi ya mawe. Na kumbuka kwamba chumvi ya mawe inatusaidia kusaga ile Siles, lakini pia chumvi ya mawe inatusaidia kupata ule uzito kwenye sabuni. Karibu sana msikilizaji, mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali za ubunifu za kuweza kukufanya wewe ujiajiri na kuweza kuanzisha uzalishaji wako au kiwanda chako kidogo nyumbani. Lakini pia zaidi ya yote napenda ujiajiri kupitia ujasiriamali ambao tumekuwa tukiuelekeza mtandaoni. Pamoja na hayo yote nimeweza kukuandikia kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Kitabu hiki kina mafunzo yote ya bidhaa mbalimbali ambazo mimi huwa ninaelekeza. Nimekuandikia vipimo pia, lakini pia nimekuandikia hatua au formula za kufuata katika uzalishaji. Lakini pia pamoja na hayo tuna madarasa online ambayo yanaelekeza hatua kwa hatua utengenezaji, tunafundisha. So tuendelee. Kwa hiyo hapo tunaweka perfume. Perfume nzuri ambayo napenda kutumia, huwa napenda kutumia Bullgum smell. So kwa sababu wateja wangu wengi hupendelea zaidi manukato hayo. Na hakika manukato hayakeri katika matumizi yeyote yale. Ukihitaji kujifunza basi utatucheki kupitia WhatsApp namba 0783 500 kisha 971, 0783 500 971. Karibu sana ni text WhatsApp, aidha unahitaji kitabu au unahitaji mafunzo hatua kwa hatua, nitakuelekeza na wewe utakuwa mjasiriamali mkubwa. Nitakuelekeza pia ufungashaji wa bidhaa zako zipendeze, zilete mvuto kwa wateja wako, ili kwamba na wewe uweze kujipatia kipato kupitia ujasiriamali huu ambao tunauelekeza. Baada ya kuweka chumvi pamoja na silesi sehemu moja, hatua nyingine ambayo inafuata ni ukorogaji. Tumekoroga. Baada ya kupata matokeo mazuri, tuliona kwamba tumeweka perfume, na perfume nimekuambia nzuri ni Bullgum. Hakikisha kwamba unaitafuta kama unapenda kuitumia, kwa sababu kila soko lina watu wake. Watu wengine hupenda, lakini watu wengine hawapendelei kabisa. So baada ya hapo tunaanza kuweka maji angalau jagi moja moja kila baada ya dakika fulani. Kwa wale ambao tunajifunza tunafahamu na naelekeza hatua kwa hatua ili kwamba uweze kufikia hatua ya kutoa sabuni ambayo ina ubora mzuri. Lakini pia tunajifunza athari au tahadhari za kuchukua wakati tunazalisha bidhaa yetu. Tunapaswa pia kuzingatia mambo makubwa matatu. Ngoja tuendelee tumalizie. Baada ya hapo tunatengeneza mkorogo mwingine pembeni, ambao huu mkorogo wa pembeni tunaweka soda ash light. Tunafahamu soda ash light kazi yake ni kuneutralize acid, na acid ambayo tunaitumia hapa ni sulfonic acid. Na ikiwa hatutatumia asidi hii, basi tarajia kwamba hatutatumia soda ash, na kama hatutatumia soda ash basi usiapply citric kwenye bidhaa zako. Kwa hapa tunaanza kwa kumimina, tunamimina hii hapa ni soda ash light, ambayo pia hata katika darasa la sabuni za unga huwa tunaitumia hii soda ash light, kwa sababu kule tunatumia sodium metasilicate, tunatumia Nansa, tunatumia optical brighter. Hayo yote ni kwa sababu ya kuneutralize. Kwa kwenye sabuni ya unga soda ash inatumika zaidi ya 85%, na ndiyo malighafi mama ambayo inatumika kwenye sabuni ya unga. Ndio maana hata sabuni ya unga ukiangalia ni kama soda ash tu. So kwa hiyo ni vizuri sana kupata elimu hii. Baada ya kukoroga ile soda ash light kwenye maji, hatua nyingine ambayo inafuata tunamimina sulfonic acid. Kitaalamu wanapenda kuita LABSA. Sasa LABSA hilo jina watu wachache wanalifahamu, lakini tumia sulfonic acid. Naikoroga na ina react pakubwa, unaweza ukaona kwamba imejaa, na hapo nimeweka maji lita kadhaa tu, hata 5 hazijafika.
Kwa hiyo baada ya kuchanganyikana vizuri kiasi hicho, hatua nyingine ambayo inafuata basi tunaunganisha mkorogo. Tunaunganisha mkorogo ule wenye sulfonic acid pamoja na soda ash light. Tunaumimina kwenye ile mkorogo mkubwa ambao mwanzo ulikuwa na chumvi pamoja na siles, lakini pia tumeweka na perfume. Kwa hiyo tunaunganisha vizuri, unakorogeka vizuri. Msikilizaji, hakikisha kwamba kama una ndoto ya kuwa mjasiriamali, hakikisha kwamba umenitafuta, umenitext WhatsApp, nimekupa utaratibu wa kujiunga na darasa letu la kujifunza, lakini pia hakikisha umepata nakala ya kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ili uweze kuongeza maarifa zaidi ya kuweza kuzalisha bidhaa ambazo zina ubora zaidi na kuendelea kufanya vizuri sokoni. Msikilizaji, nataka nikwambie jambo moja kwamba kujifunza hakujawahi kuwa na mwisho hata siku moja kwenye maisha yote yale ya utafutaji. Kwa hakikisha kwamba hauchoki kujifunza siku hadi siku. Hata kama unaona bidhaa zako unazalisha na zinatoka vizuri, usiache kuendelea kujifunza. Na hapa tunatengeneza zoezi la mwisho. Kuna kitu kinaitwa Alkatu, msikilizaji, au wengine wanapenda kuita CMC, lakini bidhaa mbili tofauti zinafanya kazi moja. Alkatu inaongeza uzito wa sabuni, CMC inaongeza uzito wa sabuni. Alkatu unaweza kukoroga kwenye maji yoyote yale, aidha vuguvugu ya moto au ya baridi, lakini CMC lazima maji yake yawe ya moto, kwa sababu ukikoroga kwenye maji ambayo sio ya moto, basi itaganda na kutengeneza mabonge mabonge au mapunje mapunje. So baada ya hapo kukoroga Alkatu au CMC ikorogeka, unaunganisha ule mkorogo, then kule utakoroga kwa muda wa kutosha usiopungua angalau dakika 10. Baada ya hapo utafunika sabuni yako, utaiacha kila baada ya nusu saa unarudi kuikoroga. Karibu sana. Kwa kujifunza zaidi ni text WhatsApp.